Sawa, nimeona jina la mtoto wa Zuchu pale, kuna ubini wako, kuna Nasibu Abduli. Nikasema lazima tuzungumze hili kwa sababu wewe umekubali kuwa mlezi, lakini bado ubini wako unatumika. Kwanza unazungumzaje kuhusiana na hilo?
Automatically kila mtu anajua mimi baba Nasibu. Hiyo ndio maana naitwa Nasibu Abdul Juma Isaac. Mimi naitwa Mzee Abdul Juma Isaac. Kila mtu anajua kama mimi baba Nasibu. Anaitwa automatically, imetokea tu katika kimaisha. Uwezi hujui mama kitu gani anachofikiria au kaamua nini, ndio uwezo ukaforce. Lakini kila mtu Mtanzania wote anafahamu kama mimi baba Nasibu, na uthibitisho mingi tu imetokea kwa masnap nini mpaka mwenye sometime unakuwaga unanikumbukaga. Sasa ikaja imetokea tofauti. Tusiyaongee, yashapita, ila kwa kutumia ubini lazima atumie, kwa sababu katika makaratasi ya hospitali nini kila kitu, maofisini, benki, mapasipoti, na yeye Nasibu Abdul Juma.
Nasibu.
Sasa hawezi akakana tena, hawezi akaandika Nyangi mule inakuwa sio. Kwa hiyo fadha inajulikana, ila kutokana na maisha yalivyo na imetokea hivyo, basi imekuwa kama mistake na ishakuwa hivyo, basi kuyaacha tu yapite, kwa sababu ya dunia ndio yalivyo, uweze ukaforce sana.
Lakini wewe ukiangalia unajua kitu ubini ni jina kubwa sana. Yaani ukisema ukoo wa mzee Nasibu uje hapa, wanakuja watu vigogo. Kwako wewe haikuumizi kwamba una watu wanatumia ubini wako afu wewe bado kawaida?
Baraka afu nyota ujue. Najua naweza ukatumia nyanga afu nyota ikawa tofauti.
Au jina lako hebu tuambie hapo au?
Au nyota. Inawezekana jina nyota afu mimi ni father automatically tu. Sema ndio imetokea mambo ya dunia mwenyewe unafahamu. Sasa kitu kama kile kuja kutenga vitu vingine tofauti moja kwa moja inakuwa ngumu. Kwa sababu imetokea, unajua unaweza ukawa na mtu mkaelewana kitu fulani afu akaja mtu fulani akakugeuka baadaye baada ya kipato fulani. Inakuwa kama mtu anaweza akasema tamaa au roho mbaya au kukosa kuwa na fahamu. Yaani tusiongee sana. Ni vitu tu vimetokea basi automatically basi haina haja ya kuyaongelea kwa sababu yashapita, tushasahau, tunaganga mengine sasa hivi.